Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Niko pelako sikio ni kumegee yale ambayo yamejiri kutoka kaunti ya Murang'a baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuweza kukula kiapo cha uongozi. Waliweza kugawana kazi William Ruto pamoja na rais, yani naibu rais Rigathi Gachagua. In short, waliweza kugawana ile kazi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanawafanyia Wakenya wote kazi ili wanufaike. Naibu Rais Rigathi Gachagua akapewa aweze kutekeleza mambo matatu ambayo inaonekana kwamba yameweza kumshinda. Jambo la kwanza, aliambiwa ahakikishe kwamba wakulima wa maziwa wanapata pesa zao, vile vile wanapata bei nzuri kipindi ambapo wanauzia factories za maziwa maziwa yao. Akapewa jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba kahawa inapata soko, vile vile bei ya kahawa inaongezeka. Jambo la tatu ambalo Gachagua aliweza kupewa ni kuweza kuhakikisha kwamba majani chai yanapata soko, vile vile bei ya majani chai yanaongezeka bila ya kuweza kusaza makademia nayo iweze kupata soko, miraa iweze kupata soko. Na hayo yote ni Rigathi Gachagua aliweza kupewa majukumu yale aweze kuyatekeleza. Zaidi ya miaka miwili tangia Gachagua alipoweza kupewa hilo jukumu, hamna hata moja ambalo ameweza kulitimiza, ambalo tunasema kwamba chini ya utawala wa Kenya Kwanza, naibu rais, ile assignment ambayo aliweza kupewa ameweza kuifanya na watu wa Mlima Kenya wameanza kunufaika, kwa sababu haya mambo matatu moso watu ambao wangefaidika ni kutoka Mlima Kenya. Maziwa, watu ambao wanauza maziwa wanakama ng'ombe, watu wengi ni kutoka Mount Kenya. Kahawa ni kutoka upande wa Mount Kenya na Kisii vile vile. Chai ni kutoka upande wa Rift Valley na Kisii vile vile. Lakini hakuna kitu kimoja ambacho Gachagua ameweza kukitimiza. Vitu ambavyo anafanya ni kutusi Raila, kuchukia Raila, kusema kwamba ameweza kuweka mitego upande wa State House ili viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya wasije wakaingia. Mbona nimeweza kuleta huu mjadala mtazamaji wangu? Mnamo siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa Machi mwaka 2024, maandamano makali yaliweza kushuhudiwa katika kaunti ya Murang'a ambapo wakulima walikuwa wanaandamana wakilalamikia pesa ambazo hawajaweza kulipwa ambazo ni 25 million, pesa ambazo waliweza kudeliver maziwa kuelekea kwa factory ya maziwa upande wa Murang'a. Na hili mwenye aliweza kutwikwa jukumu aweza kuhakikisha kwamba wakulima wanalipwa pesa zao ni Rigathi Gachagua, na huyu ni yule mtu ambaye anataka kukua kingpin wa Mlima Kenya. Alafu wananchi wakiandamana, unasikia kwamba wale ambao wanaandamana ni wa Azimio la Umoja wa Kenya, wale watu ambao wanaandamana ni wa ODM. Zaidi ya wakulima 7,000 kutoka constituency ya Kandara, Gatanga, Kigumo waliweza kuandamana barabarani wakiwa wameinua mabango wakitaka pesa zao ziweze kulipwa, wakilalamikia KCC ambayo imeweza kufeli kuweza kuwalipa madeni yao ambayo waliweza kuwasilishia maziwa katika factory hiyo ya maziwa ya KCC upande wa Murang'a, kitu ambacho kimeweza kuaffect familia zao kutopata mahitaji ambayo wanataka, kwa sababu uwezo ukaniambia mtazamaji wangu, mkulima ameweza kuinvest kwa ng'ombe wake, akame, achukue kwa factory, apate pesa aweze kuhudumia familia yake, alafu unapata kwamba ile KCC haijaweza kulipa pesa.
Automatically familia za hawa wakulima kutoelewana kunapatikana, wanakosana. Na mtu mwenye aliweza kupewa hili jukumu ni Rigathi Gachagua. Ningependa mtazamaji wangu uweze kupata taswira jinsi ambavyo ilikuwa, alafu nikuelezee yale ambayo yaliweza kusababisha wananchi hawa kuweza kuandamana.
Hatuwezi hama kutoka KCC juu tuna imani sana na serikali yenye tuko nayo, and we can see the program ile wako nayo ya hii dairy farming. Tuna amani sana, na ndio unaona hawa wakulima wote hapa wameungana leo juu wana support hii kiwanda iendelee kufanya kazi. Kuna deni ya zaidi ya 25 million yenye tunataka serikali ifuatilie kwa makini na itupee suluhu.
Ile ningetaka kumwambia our deputy president mwenye tunapenda sana Rigathi Gachagua, tafadhali kuja kwa sababu tunaumia. Umekuwa ukishikilia ukuzaji wa maziwa ama kupeana maziwa. Tungeomba utusaidie ili tulipwe kwa miezi ambayo imebaki ama kwa miezi ambayo hatujalipwa.
Umeweza kupata taswira. Kuna wale ambao walikuwa wanasema eti kwamba natilia chuku naongeza chumvi eti kwamba watu wenye waliweza kuandamana ni 7,000. Umeweza kuangalia hapo K24 peke yake iliweza kutuambia kwamba watu ni 7,000 ambao waliweza kuandamana. Unanielewa mtazamaji wangu? Hata kana kwamba umeweza kusikia wakisema eti kwamba wanaunga hii serikali ya Kenya Kwanza mkono, wengine wao imeweza kuwabidi nje kuonyesha eti kwamba wanaunga hii serikali ya Bwana Ruto mkono, lakini ndani wameweza kuchoka nayo. Wanaonyesha tu kutoka nje eti kwamba wanaunga hii serikali ya Bwana Ruto mkono ili waweze kulipwa pesa zao. Uwezo ukaniambia eti kwamba unaunga serikali mkono na unaandamana na KCC ni ya serikali. Hii ni parastatal ya serikali na Gachagua ndiye aliweza kupewa haya aweza kusimamia. Kabla hatujaweza kuangazia sababu ambazo ziliweza kuwafanya hawa wananchi kuandamana, mtazamaji wangu, niruhusu nikukaribishe kwenye kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media na kukaribisha uweze kupiga subscription kama wewe ni mgeni hapa, alafu tafadhali share kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Na tafadhali kuna challenge ambayo tunaendelea ambayo tunachangishia Mama Monica ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea kanyumba kadogo tu ambako kanyumba katakuwa kanamstiri yeye na watoto wake 4. Ni kanyumba kadogo mtazamaji wangu, mahala ambapo anaishi na hiyo nyumba inanyesha. Anyway, pata taswira hapa alafu tuweze kuendelea mbele. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endelea za kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto 4. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa haka kanyumba hapa ndani ndipo watoto 4 wanalala pamoja naye mama.
Nahisi kwamba mtazamaji wangu umeweza kuguswa na kile ambacho Mama Monica ameweza kutueleza, na ni ombi langu kwamba mtazamaji wangu umeweza kuguzwa, uweze kutoa kile kidogo ambacho uko nacho ili tuweze kuhakikisha kwamba tunadunduiza, tumjengee Mama Monica kanyumba tu kadogo ka 2 rooms. Hii ni challenge yetu ya kwanza ambayo tunafanya, na nina imani kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kufungua njia Mama Monica naye aweze kupata nyumba. Naelewa kwamba kule nje kuna wenye wanahitaji support nyingi, lakini huu ndio mwanzo kama Kenyan Media. Kuna wale ambao wameweza kutusukumia mchango wao. Ingekuwa ni vizuri mtazamaji wangu niweze kuwatambua. Iwapo sitaweza kuwatambua nitakuwa nimekosea. Kuna Malain Inyanche, Jane Musyoka, Cosmas Munyasia, John Jege, David Tabuti, Paul Ndungu, Beatrice Murithi, Isaac Saina, Helen Oyuga, Philip Nyamwange kutoka Marekani ameweza kututumia mchango wake mkubwa tena zaidi na kushukuru. Elizabeth Karogo, Isaac Temoi, Joseph Njuguna, William Cheruiyot pamoja naye Judy Alvista ameweza ama Alivitisia ameweza kutusukumia mchango wake kuja hapa studioni. Mtazamaji wangu wa Swiss Peak, tunaendelea kusonga. Sasa hivi pesa ambazo tuko nazo kwa M-Pesa ambazo tumeweza kuzipata ni 33,049. Mwenyezi Mungu aweze kukuguza kile kidogo ambacho uko nacho. Usijione I'm receiving as low as 20 bob, na hiyo itachanga, itasaidia. Tafadhali kile ambacho uko nacho sukuma 20, 50, 100, 200, 500, 1000, 5000, 10,000 kuendelea mbele. Kama uko na mirango tusukumie ili tuweze kuhakikisha kwamba tunasapoti Mama Monica. Tuendelee na yale ambayo tulikuwa tunazungumzia. Kitu ambacho kimeweza kuwafanya wananchi hawa kutoka upande wa Kandara, Gatanga, Kigumo, Murang'a County kuweza kuandamana wananchi zaidi ya 7,000 licha kwamba wamesema kwamba wanasapoti serikali. Gachagua ameweza kufeli. Gachagua na serikali ya Kenya Kwanza wameweza kufeli kwa sababu Rigathi Gachagua ni naibu rais na yeye ndio kiongozi nambari 2 kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Serikali ya Kenya Kwanza ni general imeweza kufeli. Gachagua ndiye aliweza kupewa mambo matatu aweze kuyatekeleza: maziwa, kofi pamoja na tea, aweze kuhakikisha kwamba wakulima wanapata faida, wakulima hawalalamiki. Lakini kwa haya mambo yote ambaye aliweza kupewa, kahawa ipate bei, maziwa waweze kupewa pesa zao, majani chai waweze kupewa bei, hakuna kitu kimoja ambacho ameweza kukitimiza. Unanielewa mtazamaji wangu? Inamaanisha kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeweza kufeli kumtetea Mkenya wa kawaida, kumtetea mkulima. Miaka miwili baada ya Gachagua kuweza kupewa majukumu ya kuweza kuhakikisha kwamba wakulima wanapata hela zao kwa wakati, hawajaweza kupata. Kazi yake ni kuweka mitego upande wa State House, huku wananchi kutoka upande wa Mlima Kenya wakilala njaa. Hizi familia zinalala njaa kwa sababu hawa wenye waliweza kuchukua maziwa katika KCC hawajaweza kupewa pesa. Hizi familia watoto wao maybe wameweza kukwama, hawajaenda shuleni kwa sababu wazazi wao hawajaweza kulipwa hela zenye waliweza kuchukulia maziwa upande wa KCC. Watoto wa hao wakulima wanatembea na nguo ambazo ni matambara kwa sababu pesa hazijaweza kutolewa na zimeweza kuaccumulate up to 25 million. Hiyo ndio sababu ya kwanza kwamba Gachagua na Kenya Kwanza wameweza kufeli. Sababu nambari 2 ambayo imeweza kuwafanya wananchi hawa kuandamana, they are tired of Kenya Kwanza lies. Gachagua kipindi ambapo anatembea upande wa Mlima Kenya amekuwa akiwaambia kwamba nitahakikisha kwamba wakulima wa maziwa mtalipwa pesa zenu kwa wakati, mtalipwa pesa zenu kwa wakati. Miaka miwili hawajawahi lipwa. Inaonyesha nini? Serikali imeweza kufeli. Na unaelewa kwamba sasa hivi jinsi ambavyo uchumi ulipo, familia ziwezi zikaendelea iwapo hawana pesa, kwa sababu chakula ni pesa, shule ni pesa, hata kile kitu kidogo ambacho unafanya kule nyumbani ni pesa.
Hata kupiga simu ni pesa. Kama wakulima hawajaweza kulipwa, una expect waweze kuyafanya haya? Tuko na wale wanafunzi ambao waliweza kufanya form 4. Sasa hivi kukata ID unahitajika kutoa pesa. Tuko na familia ambazo wako na watoto ambao waliweza kufanya form 4, wanahitajika kuweza kuwaprovidea kitu kidogo waende wakata ID, lakini hawajaweza kulipwa. Sasa unahitaji waweze kufanya nini? Hiyo ndio sababu nambari 2 kwamba they are tired with Kenya Kwanza lies. And finally, kitu ambacho kimeweza kuwafanya wanaandamana licha kwamba wanasema eti kwamba wanasupport serikali ya Kenya Kwanza, these people are regretting for not listening to Uhuru Kenyatta. Kipindi cha Uhuru Kenyatta hatukukuwa tunaona wakulima wakilia wakisema eti kwamba hawajaweza kulipwa kwa wakati. Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya mipango yake kwa wakati, wanalipwa pesa zao kwa wakati. Lakini sasa hii serikali ambayo iko, kitu ambacho wanataka ni ushuru, lakini hawataki kulipa pesa za Wakenya kwa wakati. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. Mtazamaji wangu, kama umeweza kuguzwa na historia yake Mama Monica, tafadhali generate as low as 20 bob ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamsaidia na anapata nini, anahakikisha kwamba ameweza kujengewa nyumba ya kwake. Nitakuwa na kuupdate mahala ambapo tumefika. Kila shilingi ambayo utakuwa unaichanga nitakuwa na make sure imeweza kufanya kazi. Tupatane kwa kanda ijayo.